News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, karibu kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas. Tega sikio, nipe macho, mwanzo hadi mwisho nasema karibu. Tuanzie taarifa yetu ya habari na huko Kavumu katika mkoa wa Kivu Kusini ambako makundi ya AFC M23 yameripotiwa kuondoka katika maeneo mbalimbali waliokuwemo kama vile Bushaku, Kashake na Irambo ndani ya tarafa ya Kalehe kwa sababu ambazo mpaka sasa bado kujulikana, huku wote wakijielekeza kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Taarifa tunazo ni kwamba hali hiyo imezusha mbumbuazi kwa raia wa maeneo hayo. Duru zetu zaongeza kwamba katika pitapita hizo za AFC M23 makabiliano ya muda mfupi yameripotiwa kati yao na wazalendo na hivyo kupelekea shughuli za shule kutokufanyika kama desturi siku ya kwanza ya ufunguzi. Ushuhuda wa mwananchi aliyehifadhi jina lake kutoka eneo hilo.
Yenye vilipita jana tuka vilikuwa vya mkubwa sana, na kubale batu benye balikuwa banababeba banaanza rudia sai benye balibabeba useme Kavumu njo kwenye baliishia. Selon population aseme ilikuwa kama retrait yabo huku kwa se kuma haut plateau. Balikamata donc njia zote zote za kutokea kuma haut plateau hapa kwetu Kasheke, paske kuna kwaka kwa banani ba bazalendo njo wenye walitafuta fanya resistance, waseme abatapita, na njo ililete ile fujo ikabasirikisha, na njo walienda seme balipiga watu antuka, balipiga watu, balifungula manyumba kwenda wanatafuta wale wanani wale bazalendo na wanaume yote njo wenye wale wakamata seme watababebesha kule mangambo ya Chiziri. Njo ule papa mwenye baliuya hapa kwetu seme balikuya na banamkamata naye njo balisupsone kama ni nani ni mzalendo ye kufika pale kuba hapa kuba maser njo kwenye baliikala tellement que alikuwa anayua njia, njo akaingia muhii miogo yetu ya kutoka pale kuba maser, akaanza panjio kuyulu aingie munini aingie mkanisa oro abo ni ba militaire, njo umoya akamfuata nyuma akafika mbele yake me akumuona yeye alikuwa anafichama munini mu miogo, njo mwenye aliingia mkanisa akamtafuta mle mkanisa akumuona, epi apres njo senya alitoka akamkuta sasa nena anaanza toka kwenye alikuwa anajifichika, anaanza panzia aingie naye munini mu eglise, na njole mwenzake akakwea akasema nseme bamalizie tu pale kunini pale tu mbele ya nini mbele ya mlango wetu hapa.
Kwingineko ni kwamba Papa Francis alifariki Jumatatu ya tariki 21 Aprili 2025 akiwa na umri wa miaka 88. Vatican ilitangaza katika taarifa yake kwa waumini. Mkuu huyo wa kanisa Katoliki alifia huko Vatican akizungukwa na washirika wake wa karibu kulingana na Mtakatifu Serge. Misa ya mahitaji inapangwa kwa siku zijazo katika eneo la Saint Pierre mbele ya wakuu wengi wa nchi na waaminifu kutoka ulimwenguni kote ili kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi huyo. Papa Francis alizaliwa Jorge Mario Bergoglio nchini Argentina. Papa huyo alichaguliwa mnamo Machi 2013 na kuwa papa wa kwanza kutoka Amerika ya Kusini. Uongozi wake hasa kuhusu mtindo wa kichungaji ulijikita zaidi kwa masikini, ikiwa ni kujitolea na kurekebisha hali ya utawala wa Kirumi na kujitolea mara kwa mara kwa amani na haki za kijamii haswa kwenye bara la Afrika. Mnamo Februari 2023 alifanya ziara ya kihistoria katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Kinshasa. Waaminifu zaidi ya 80,000 walikusanyika kwenye uwanja wa Martyrs kwa misa kubwa na ya kipekee. Wakati wa ziara hii alikuwa amelaani kwa nguvu ukabila, ufisadi na vurugu za silaha mashariki mwa nchi na kuwataka vijana wa Kongo kuwa watu wa amani. Vatican bado haijaelezea tarehe ya mkutano wa kumteua mwingine unaofuata na wakati ambapo makardinali watachagua mrisi wake. Kifo cha Papa Francis akiwa na umri wa miaka 88 kilizua hisia kubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mtawala mkuu wa kanisa Katoliki anaacha kumbukumbu ya kujitolea kwake kwa amani, haki ya kijamii na thamani ya utu. Ziara yake ya kitume pa Kinshasa mnamo Januari 2023 inabaki kuwa moja ya nguvu zaidi ya uongozi wake barani Afrika. Mbele ya viongozi wa Kongo, asasi za kiraia na wanadiplomasia walikusanyika kwenye ikulu ya rais. Papa Francis alitoa hotuba ya nguvu adimu. Papa Francis siku hiyo aliweza kusema haya: ondoa mikono yako katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ondoa mikono yako katika Afrika, acha kusumbua Afrika. Afrika sio mgodi wa kutumia au ardhi ya kuibwa, aliweza kusema hayo Papa Francis. Akilinganisha nchi ya DRC na almasi, alitoa kitendawili cha watu tajiri kwa rasilimali, lakini wanasumbuliwa na shida na unyanyasaji. Katika kipindi chote chake, Papa Francis alikuwa anafuatilia sana kanisa Katoliki la Kongo, miongoni mwa makanisa yenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Alikuwa anamsapoti Kardinali Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa Kinshasa. Papa Francis pia aliomba utawala wa maadili na umoja katika nchi ambayo kanisa lina jukumu kuu katika sekta za afya, elimu na haki za kibinadamu. Sauti ya Papa Francis imepata nguvu kubwa. Urithi wake unabaki kuwa wa uchungaji karibu na watu, kuongea na ukweli kwa lugha ambayo ni ya kiroho na ya kisiasa. Hivi sasa tujielekeze huko Baraka, mji ambao unapatikana jimboni Kivu ya Kusini. Meya makamu tena meya kwa muda wa mji wa Baraka ametaja kulaani kitendo cha baadhi ya wazalendo kuharibu vitu kadhaa ndani ya hospitali kuu ya Baraka bila sababu yoyote wiki iliyopita. Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa mji wa Baraka, amesema ni vema jeshi la taifa FARDC na wazalendo kuheshimu vituo vya afya, huku upande mwingine akiongeza kuwa Baraka hakuna vita na sio vema kugeuza Baraka kama shamba la mapambano.
Ni huzuni sana kweli. Hospitali ya Baraka kwa inga imepita, imepatwa mara pili na shida ambaye haieleweki. Sheria, heshima ya maisha ya mtu inafanya nafasi kama hospitali hauwezi kupapiga bunduki, inakatazwa katu katu, na imani tu ya kimtu nayo inaikataa katu katu. Nafasi ambayo kuna watu afya zao ziko mbovu, wanahitaji uponyaji. Nafasi ambayo kuna watu ambao hata familia inaanza kupoteza imani, lakini waganga ambao wanatiliwa kwa kazi ya kutafuta uzima, kurudishia watu uzima, kazi ya kurudishia watu afya, wana majukumu mingi na wanafanya kazi ambayo sisi wote, kila mwanadamu anapaswa kuheshimu kwa kiasi kikubwa. Kweli ni kusikitika mara pili kupiga masasi hapo, hata wengine wa pili kuingia na kuvunja vitu ndani ya hospitali, na akiumia hapo tena atahitaji apewe msaada wa kumrudishia afya. Na cha zaidi hapo ni fasi ambayo kuna lala wale ambao maisha imetoweka, watu wanakuja wanapiga tu masasi, na hao watu wana jina linaitwa wazalendo. Kweli unaitwa mzalendo, hauheshimu watu ambao wanalala kwa sababu wamefariki, hauheshimu fasi ambao kuna watu ambao wanangoroma kwenye mamashini kwa kuwatafutia kurudisha afya, hauheshimu nafasi ambayo kuna wagonjwa mbalimbali, na hiyo nafasi unaweza kuletea wengine magonjwa. Ni habari ya huzuni sana. Vile ya Baraka haina menace mpaka leo, haina menace yoyote ya kivita. Tunajua kama tunakumbwa na hali ya vita Kusini Kivu, lakini Baraka haina adui ambayo iko pembeni yetu. Watoto wetu wenyewe wako hapa, wote ni watoto wa Ubembe, wote, hakuna Mnyarwanda, hakuna mzungu. Lakini sasa mwenye kupiga bunduki pale na ni mtoto wa hapa, ni mtoto wa Ubembe, tumsikie ni namna gani? Ni maneno ya huzuni, na sio tu kwa hospitali. Kila siku mlio wa mabunduki unasikilika, watu wasiwasi. Kuna watu wengine idadi ya magonjwa mlipuko wa moyo zinaendelea, matension, moyo. Kuna watu ambao wako wanakufa bila kujua ya kwamba ni ile milio ya masasi ndio inawaua. Kwa hiyo ninaendelea kuambia wazalendo, sitachoka. Serikali kwa leo iko na wapatia mabunduki na masasi, na miongoni ya hesabu ya bunduki na masasi ambayo mnapata, zimoja ni hizo ambazo zinapigwa. Ni mshangao kuona nafasi ambayo bajene nao wanaambia mtu mweko na bunduki piga, wanamlipa 2000 francs. Ni mshangao.
Tumalizie na habari za huko huko Baraka, ambao kitengo cha ITP mjini Baraka kimeomba raia wanaotaka kuweka bomba ndani ya viwanja vyao kufika kwenye ofisi ya kitengo hicho ili kupewa maelezo ya namna sheria inavyosema. Kwa Kenondo Mwenda Peke Christian, mkuu kiongozi wa kitengo cha ITP mjini Baraka, amesema kuwa raia atakayepuzia swala hilo ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya DRC. Mwisho wa taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni Safari Almas, na kuomba usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa yetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inayopatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.